Hebu sema alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Inabidi iwe ushuhuda wako kwamba unaweza ukatoka hapo ukaamua kuanzisha biashara Swaya, wakujie watu kutoka kila mahali. Haleluya! Eneo ambalo halina watu, unatafuta poli ndio unaenda kujenga kanisa huko, unatafuta poli ndio unaenda kukaa huko, unaanzisha biashara. Alafu Biblia inasemaje? Wanakujia kutoka kila mahali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema watanijia kutoka kila mahali. Hivi ni vitu ambavyo inabidi uvifahamu. Ifike stage ambayo kuna kitu ambacho unakifanya, hakuna mtu ambaye hakutafuti. Kutoka kila mahali wanakuja, haijalishi wanasafiri umbali kiasi gani, wanakutafuta wewe. Haleluya, haleluya. Mtumishi mmoja kule nchini Marekani anaitwa TD Jakes alienda kujenga kanisa lake karibia kilomita 2-3 kutoka nje ya mji, lakini watu walikuwa wanatoka mjini Jumapili, unaona msafara inaenda hivi, wanafuata nini? Wanafuata ibada kwa mtumishi wa Mungu yuko nje ya mji. Muulize mwenzako wewe, wakina nani wanakutafuta? Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu David Oyedepo alipojenga kanisa lake nje ya mji, akaja ameenda kujenga kanisa nje ya mji. Baada ya miaka kadhaa, kule ambapo kulikuwa nje ya mji kukawa mjini. Unajua kwa nini? Watu wote wanahamia kule. Haleluya. Tunataka watu ambao tutakuwa tuna influence. Haleluya. Inapofika kwenye eneo tu, unapoingia tu mjini namna hii, unaingia zako tu hapa Mbeya, mji mzima unaanza kukuzungumzia wewe. Jamaa amerudi tena leo Mbeya, jamaa yuko Mbeya, jamaa ameshusha tena mzigo, jamaa amefungua biashara sehemu fulani, mama anafanya kitu sehemu fulani. Lazima tuhakikishe mji mzima unatusikiliza, na nitakuonyesha kanuni za muhimu ili watu wote waanze kukutafuta katika jina la Yesu.